Mlipuko wa Injili Kihesa 2024. Kuna kauli mbiu inayosema tumaini la milele. Hii ni tarehe 12 hadi tarehe 19 mwezi wa 10, na mahubiri haya yatarushwa moja kwa moja kutokea pale Kihesa. Usikose. Mchungaji Joshua Njuguna na wachungaji wengine wanakuja kwa ajili ya mlipuko huu. Mahubiri haya ambayo yatabadili maisha yako milele. Usikose. Mwambie na jirani yako.
Nikiwa mmoja wa wanenaji wakuu, tutajifunza juu ya kaya na familia, juu ya familia zetu. Kwa nini wagonjwa wengi duniani? Kwa nini vichaa wengi duniani? Kwa nini maskini wengi duniani wakati kama huu? Juu ya familia zetu zinazovunjika. Tutajifunza juu ya matukio ya siku za mwisho. Mpendwa, karibu, usichelewe. Tukutane hapo Iringa Kihesa, usichelewe. Karibisha rafiki yako, njoo na familia, jileta mwenyewe, tubarikiwe pamoja.
Katikati ya masumbufu ya maisha haya, dunia iliyochanganyika, kilio, majonzi na maombolezo, kukata tamaa, pamoja na yote yanayoendelea kwa nafsi ya mtu mmoja mmoja, bado Mungu amekusudia kuleta tumaini. Siyo tumaini la wakati mfupi, ila ni tumaini la milele. Siyo tumaini la kitambo, ila ni tumaini la milele zote. Usikate tamaa, jipe moyo, bado kuna tumaini. Mungu yuko nawe, amekusudia kuamsha upya matumaini yaliyopotea.
Hapa ni Kihesa mkoani Iringa, kituo wenyeji wa mikutano ya mlipuko wa Injili Kihesa. Katika eneo hili ndipo itarushwa mikutano ya mlipuko wa Injili itakayoanza tarehe 12 mpaka tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu. Tumaini la milele. Usikose kuungana pamoja nasi kila siku kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku.
Tutakuwa na masomo mbalimbali yatakayokuwa yakifundishwa katika mikutano hii. Tutakuwa na masomo ya kaya na familia, lakini pia tutakuwa na masomo mazuri sana ya afya.
Na familia.
Usikose. Lakini pia tutakuwa na neno kuu litakaloletwa kwetu na mchungaji mahiri wa kimataifa, Mchungaji Joshua Njuguna.
Njuguna.
Karibu sana, usikose.
Usikose.
Utatufuatilia kupitia kingamuzi cha Azam pamoja na Star Time, channel ya Star TV pamoja na Star Religion.
Nimejiandaa kwa ajili ya kupata mibaraka katika mkutano ambao utafanyikia katika kanisa la Adventista wa Sabato Mkimbizi. Hivyo namshukuru Mungu kwa mibaraka ambayo ametupatia kutupatia huu mkutano, maana naamini kupitia mikutano mbalimbali kuna baraka na vitu mbalimbali tutapata kupitia wafundishaji ambao watatufundisha.
Tunaamini katika mikutano hii tutapata tumaini la milele.
Sisi kama wafanyabiashara tunajiandaa kwa ajili ya kupokea mkutano unaokuja mbele yetu ili tuendelee kusikiza neno la Mungu na wengine ili waweze kupokea.
Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Habari, habari hii, habari ni njema tena, ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia.
24 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu, mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event 2024 ni mwaka ulio na mambo makubwa. Iringa kwetu, mkutano mkubwa umeshaandaliwa. Kihesa Net Event, jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Tumaini litasikika katika ndoa na afya ya kiroho. Kila nyanja itapona kupitia hilo tumaini, ni tumaini la milele. Ni wakati umefika, Tanzania itasikia. Ni wakati umefika, dunia itasikia. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Jipange ili usikose kupata tumaini la milele. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu. Tupate uelewa wa masomo yote yatakayofundishwa kwetu.
ATAPE, ATAPE tumeitwa kutumika kwake Bwana kwa kazi ya Injili.
ATAPE, ATAPE tumeitwa.
Ile ya 10 fungu la 9. Biblia inasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Mungu atubariki sote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Mkutano tusimame na wimbo wetu nambari 199.
Basi tukidumu kusimama, tunyenyekeze nyuso zetu kwa ajili ya kuomba. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tumekuja mbele zako, wakubwa kwa wadogo, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Ewe mfalme wa amani, tutie nguvu katika siku ya leo. Andaa mioyo yetu Baba, tumekuja na mizigo mizito ya dhambi. Baba, tutue mizigo yetu, tuondolee dhambi zetu, ili tufae kuwa raia wa mbinguni. Yawezekana kuna mmoja ambaye anasumbuliwa na changamoto mbalimbali. Baba, tunamweka mikononi mwako. Ikiwa ni magonjwa ya kimwili, Baba, mkono wako wa uponyaji ukawaponye Baba. Lakini pia ikiwa ni magonjwa ya kiroho, Baba, ukawaponye. Mfalme wa amani, tunamkabidhi mikononi mwako mtumishi wako ambaye kwa juma zima umemwandaa kuzungumza na kunena kwa niaba yako. Baba, mtie nguvu ili ya kwamba sauti tunayoisikia isiwe sauti yake, bali iwe ni sauti yako. Zungumza nasi kila mmoja wetu katika siku ya leo. Sema nasi kila mmoja wetu. Nongoneza kwa upendo. Tuandae kufaa kuwa raia wa mbinguni. Takasa mioyo yetu. Utubariki sote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la sadaka linapatikana kitabu kile cha Mathayo 6 mstari wa 21. Na linasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana awabariki. Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wetu, asante kwa masaa ya jioni. Jina lako lipewe sifa. Tunashukuru kwa ulinzi wako mwema. Tazama tena imekupendeza kufika masaa haya. Baba, tunakwenda kutoa sadaka pamoja nasi, katuongoze. Sadaka zetu kazipokee kwa damu yako Yesu Kristo, mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Makambi mtaa Monduli 2024. Makambi mtaa Monduli 2024. Nitakwenda na familia yangu. Na mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unatufuatilia kupitia Sifa International Media pamoja na Monduli SDA Choir katika chaneli hizi, hakika umeendelea kupokea baraka za Bwana kupitia vipindi mbalimbali ambavyo kwavyo watumishi wa Mungu wamesimama kwa zamu zao na kunena na kutano hili. Na jioni ya leo tena tunakukaribisha uungane nasi kupitia chaneli zetu kama ambavyo nimekwisha kuzitambulisha ili uweze kupokea baraka za Bwana tena. Na hapa sasa ninapenda nikuunganishe na wanakambi kutokea hapa katika mtaa wa Monduli, katika viwanja ambako mikutano hii ya makambi mwaka 2024 inafanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Habarini za jioni. Jamani wanakambi, naona kama vile tumetekewa. Sasa twende kwenye moto wa kambi ambao tumeuzoea. Makambi mtaa Monduli 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Ah, haleluya. Hapo sasa nimeona kidogo umeanza kuja. Makambi mtaa Monduli 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Makambi mtaa Monduli 2024.
Nitakwenda na familia yangu.
Amina, ubarikiwe. Moja kwa moja unatupata tokea hapa katika mtaa Monduli jijini Arusha, ambapo sisi tumekuwa Tukibarikiwa na sherehe hizi za sikukuu ya makambi, na hapa tunaendelea tu miisho ya kambi letu. Ni siku nyingine tena, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema. Nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha huduma kuu maarufu kama Matendo ya Kanisa, ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu pamoja na ombi toka kwa Emmanuel Makoye, na somo la sadaka limeitwa kwako na Fadhili William. Na sasa nikukaribishe ili uweze kubarikiwa katika vipindi ambavyo vinaendelea hapa tokea katika mtaa wa Monduli. Nikusihi tu ewe mwanakambi, kaa na usikilize kwa makini zaidi.
Jioni ya leo ni jioni ya baraka tena, ambako tutakwenda kusikia vile ambavyo mbingu zimekusudia tena mtumishi wa Mungu asimame kwa zamu yake na kunena nasi na kutupatia ule ujumbe mzuri ambao amekusudia tuweze kupokea tena kwa mara nyingine. Na kwa namna pekee, katika namna ya ajabu sana, mtumishi wa Mungu ambaye alipendekezwa na kukubalika na mbingu kuja kunena na kulisha mkutano huu mkate wa uzima, si mwingine bali ni mchungaji Methusela Masunga kutoka kule katika mtaa wa Salasala jijini Dar es Salaam, ni katika kanda ile ya mashariki kati mwa Tanzania. Naye atakuja na somo la pekee sana jioni ya leo ambalo linasema Yesu kiini cha sikukuu. Linasemaje wanakambi? Yesu kiini cha Naam. Na mara tu baada yake, baada tu ya kwaya ambayo imesimama ya nyuma yangu, ambayo ni kwaya rasmi katika mikutano hii, si nyingine ni kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Nyegezi kutokea kule Mwanza ama katika jiji la Miamba, ambao wamesafiri kilomita nyingi sana kutoka kule na kuja kwa ajili ya kazi ya Bwana hapa katika kanisa la Adventista wa Sabato Monduli. Watakwenda kumtukuza Bwana kwa namna ya pekee sana.
Nao wanakuja na wimbo unaosema sikilizeni nyote. Wimbo huu ambapo ukiwa unaimbwa, ewe mwanakambi, jongea hapa mbele ili uweze kutoa sadaka yako kwa Bwana. Na mara tu baada ya wimbo huu mnenaji mkuu atasimama na kutubariki jioni ya leo.
Unachopaswa kufanya wewe ambaye unatufuatilia kupitia channel zetu ni kusubscribe, kushare na kulinki ili watu wengine wengi zaidi waweze kuungana nasi katika mikutano hii jioni ya leo na kupokea baraka za Bwana kutokea hapa hapa katika viwanja vya kanisa la Adventista wa Sabato Monduli.
Andaa moyo wako ili uweze kubarikiwa na hotuba ya leo. Langu jina ni Stella William.
Nami Simbira Msese nimekuwa pamoja nawe, na katika nyuma ya kamera tumekuwa naye rafiki yangu Gideon Mtani pamoja naye Frankie William. Naye tunaye rafiki yetu katika meza ya matangazo.
Bwana Goodluck Nyamuhandi.
Tuungane pamoja mpaka mwisho na Mungu akubariki sana.
Amina.
Sikilizeni nyote wakazi wa dunia, niliwaumba mimi, anasema Bwana, geukieni kwangu, mniabudu mimi, maisha yenu yote yako mkononi mwangu. Nani, nani kama wewe Bwana, makusudi yako Bwana hayazuiliki. Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Mwanadamu tunapaswa kukutambua. Nani, nani kama wewe Bwana, makusudi yako Bwana hayazuiliki. Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Mwanadamu tunapaswa kukutambua. Israeli zamani waliyaona mengi, miujiza mikubwa uliyoitenda, na hata sisi leo tumeyaona mengi. Mkono wako Bwana haupungui kwetu. Nani kama wewe Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Wanadamu tunapaswa kukutambua. Nani, nani kama wewe Bwana? Makusudi yako Bwana hayazuiliki. Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Wanadamu tunapaswa kukutambua. Dhambi imetuficha uso wako e Bwana, hata hatutambui twaokolewaje. Twashughulika sana utakatifu wetu, twaacha neema yako, utusamehe Bwana. Nani, nani kama wewe Bwana? Makusudi yako Bwana hayazuiliki. Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Wanadamu tunapaswa kukutambua. Nani, nani kama wewe Bwana? Makusudi yako Bwana hayazuiliki. Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Wanadamu tunapaswa kukutambua. Nani, nani kama wewe Bwana? Makusudi yako Bwana hayazuiliki. Ni wewe, wewe, wewe unaweza yote. Wanadamu tunapaswa kukutambua.
Tunawahi kwa sababu Yesu yuko mioyoni mwetu na tunafurahia kukaa naye. Na hiyo ndiyo furaha yetu. Mkutano tunaposimama na kuimba damu ya Yesu inayosafisha kabisa, inatakasa na inatuweka huru.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Oh,
Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa.
oh,
Asifiwe Mwokozi. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa,
oh.
nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
Asante Bwana kwa ajili ya damu yako na ushindi ulioupata pale Calvary. Saa ya tena tunaliita jina lako ukawe kiini cha mambo yote maishani mwetu, kajitukuze katika ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba kutoa ofa kwa lile kundi pale juu pale. Hebu simameni pale nyuma kabisa pale. Niombe msimame pale nyuma pale. Na nawapa ofa ya kuhamia hapa nyuma ya kamera hapa ambako jua limeondoka kabisa ili. Jamani, mnasemaje kwa ofa ya mchungaji? Yeah, ili mkutano usitawanyike sana. Jaze viti hapo hapo katikati hapo. Usichanganye ukakaa pembeni, utakuwa umekosea kidogo. Hapo katikati. Nataka niwaone vizuri. Sasa nimefurahi. Amen. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 9, Biblia inasema.
Kutoka 10:9 Biblia inasema, Musa
Ndio. Pale nyuma pale. Nyie wote mbona ni wa Sabato? Mmekaa mkao wa Kisabato. Tuwasaidie jamani. Sikukuu gani hiyo? Pentekoste, ama jina jingine iliitwa sikukuu ya Majuma, the Feast of the Weeks. Namba 5. Sikukuu ya kufanya nini?
Puliza tarumbeta. Asante. Namba 6. Namba 6. Nauliza kambi zima. Namba 7. Niwaulize wote kambi zima. Namba 1. Kambi zima. Namba 2. Mikate isiyotiwa chachu. Namba 3. Sikukuu ya malimbuko. Namba 4. Sikukuu ya Pentekoste. Namba 5. Sikukuu ya kupuliza tarumbeta. Namba 6. Sikukuu ya upatanisho mkutano. Namba 7. Sikukuu ya vibanda. Na asubuhi tukaona sikukuu ya Pasaka iliwakilisha ukombozi, zoezi la kuhesabiwa haki. Wokovu wa mwanadamu una hatua tatu. Una hatua ngapi mkutano? Ya kwanza inaitwa kuhesabiwa haki. Hebu tuseme kuhesabiwa haki. Ya pili inaitwa kutakaswa. Hebu tuseme kutakaswa. Na ya tatu inaitwa kutukuzwa. Tuseme kutukuzwa. Kuhesabiwa haki ni hatua ya kwanza ya kuwekwa huru na hatia ya dhambi na adhabu yake. Mshahara wa dhambi ni mauti. Sikuwa na muda wa kueleza kwa kina, lakini dhambi iliyoandikwa hapo ni nomino, sio kitendo. Is a noun. Halo? Halo? Dhambi haianzi na kitendo. Niwaulize swali. Kwani Adam pale bustani ya Eden alizini? Aliiba? Alishindwa kumheshimu baba yake na mama yake? Alijifanyia sanamu ya kuchonga? Alitengeneza miungu akaisujudia? Alifanya nini sasa? Mnanielewa vizuri hapo? Adam kwani alivunja amri ya ngapi? Dhambi ni dude kubwa ambalo matokeo yake ndiyo matendo mnayoyaona: kuiba, kuzini, kunini, kufanya nini, kusema uongo. Hayo ni matokeo ya hilo dude linaloitwa dhambi. Ukisikia Yesu anatambulishwa na Yohana kwenye Yohana 1:29, msomaji. Yohana 1:29, Biblia Takatifu inasema siku ile ikawaje? Twende. Yohana 1:29.
Yohana 1:29 nasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake.
Siku ya pili Yohana kamuona Yesu anakuja kwake.
Akasema, tazama, mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Akasema, tazama Amesema azichukuae. Amesema ni nyingi hizo. Anasema ai iko hii. Ipi sasa? Ni uongo? Ni uzinzi? Ameichukua usengenyaji. Amechukua lile tatizo kuu linalomfanya mtu aseme uongo, asengenye, azini, aibe. Hilo ndilo tatizo kuu ambalo nasikia mshahara wake sasa ndio mauti. Mshahara wa hilo dude, sio mshahara wa uongo, sio mshahara wa kuchelewa shule ya Sabato. Wanaonielewa nipungie mkono. Paulo anasema nilipendalo silitendi, bali nichukialo ndilo nalitenda. Basi ikiwa mimi nilipendalo silitendi, bali nalolichukia ndio nalitenda, basi sio mimi. Anamalizia anasema bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Hiyo anayo neno dhambi iliyotajwa hapo sio kitendo, ni nomino, yani ndio lile dude ambalo Yesu alikuja kupambana nalo. Sina muda wa kutosha kwenda huko, lakini tosha kujua ya kwamba hatua ya kwanza ya wokovu ambayo imefananishwa na sikukuu ya Pasaka ni hatua ya kukombolewa kutoka Misri. Sio mtumwa wa dhambi tena. Siogopi tena mauti ya milele. Halo? Siogopi tena mauti ya milele. Hatua ya kwanza, nimekabidhiwa mbingu. Yaani nilipomwamini Yesu, cha kwanza akanikabidhi mbingu moyoni mwangu. Ndio maana naweza kuimba kwa ujasiri nikasema, nina lokao tayari tangu kuamini. Yaani tangu nilipomwamini, cha kwanza alinipa kao la milele. Yaani akanifanya mimi ni wake. Haleluya.
Amen.
Au mnaimbaga nitakuaga nalo baadaye hilo kao. Tunasema ninalo kao tayari tangu nilipomwamini. Yaani ndio hiyo hatua ya kwanza kabisa. Tunajua yeyote aliyemwamini Kristo kweli kweli, cha kwanza kinachoondolewa kwake ni hofu ya kuchomwa moto. Yaani ukiona bado na hofu ya kuchomwa moto, sielewi wewe unamuelewaje Yesu. Umeelewa kitu kingine kabisa. Cha kwanza ni hakikisho la wokovu. Yaani wema wa Yesu uhesabiwe juu yangu. Hatua ya kwanza ya wokovu inaitwa kuhesabiwa haki. Hatua ya pili ya wokovu ndiyo huyu aliyehesabiwa haki anaanza kutakaswa. Kwa hiyo zile sikukuu zote zile zingine zote, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita mpaka kuelekea ya saba, inatangaza hatua ya pili ya wokovu, kutakaswa. Sijui sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Chachu ni dhambi, ni uovu. Kwa hiyo ni kuondolewa dhambi moyoni, ni kutengenezwa, ni kushindiwa uwe na tabia ya Yesu. Unashindiwa leo hiki, kesho unashindiwa hiki, kila unapomsogelea Yesu unashindiwa hiki. Nakumbuka nilipokuwa mwanafunzi, ninasema miongoni mwa watu waliowahi kuwa wanafunzi wazuri darasani, na mimi nimo. Kama una wivu, shauri yako. Nakumbuka nikiwa form 4 tulifanya mtihani wa mock wa form 4. Nilipata A ya physics peke yangu mkoa mzima. A ya 84. Nakumbuka. Nimesema ya Kiswahili, ya physics. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka kabisa. Nikapata A ya physics, nikawa wa kwanza physics mkoa mzima, wa pili kemia mkoa mzima. Halafu wa nane history. Yaani history humo na physics humo. Lakini nilikuwa mwenye wivu sana. Yaani mtu anipite, nitakuwa na kakitu hapa. Naweza nikamnyima hata daftari langu kujisomea. Na nilijua nina hilo tatizo. Lakini nilikuwa mwenyekiti wa ASA. Nilifanya kazi kubwa ya Mungu wilaya nzima ile ya Bariadi. Ila na wivu. Na nilikuwa mhubiri, nahubiri pia. Ila nina wivu. Ni mtoto wa Mungu. Amenikomboa. Amenihakikishia wokovu. Lakini anafanya kazi ya kunionyesha kosa langu lilipo ili nimtazame anibadilishe kama alivyo. Na Mungu alilifanya hilo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi natoa mifano kabisa. Mnanielewa ninachokisema hapa? Kwa hiyo hatua ya pili ni kutengenezwa. Unadhani baada ya hilo la wivu yameisha yote? Si linakuja jingine tena na jingine tena. Utatengenezwa na utalijua, na shida yako itajulikana kadiri unavyomsogelea Yesu. Ukiwa na uchafu usoni, kioo kiko mbali, unaweza usiuone vizuri. Lakini kadiri unavyokisogelea kioo ndivyo unagundua kumbe tongo tongo zote hazijaisha. Kwa hiyo ni kweli tumekombolewa, lakini lazima tukubali kuingia kwenye mchakato wa pili wa kukaa darasani. Kweli Yesu amelipa ada na usajili shuleni umepata, lakini sehemu ya pili ni kukaa darasani kumsikiliza mwalimu. Ukianza mambo ya utoro utoro hapa, kama tabia zenu zile za zamani zile, si mnazikumbuka? Utoro unatoroka, unabana sijui na vitu gani, mwisho ile ada inakosa maana. Hivi mnanielewa? Natoa mifano miepesi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya pili ni kutengenezwa, chachu inaondoka, na hiyo ni zoezi la maisha yote. Ndiyo maana kinachotakiwa kuanza ni wokovu kwanza, kisha hilo zoezi lingeanza zoezi hilo kwanza, kisha upewe wokovu, hakuna ambaye angeokolewa. Kwa nini? Hakuna atakayelifikia hilo zoezi mpaka mwisho. Hakuna mwanadamu, maana dhambi ilituvuruga sana, ilituvuruga sana. Na kwa hiyo anatuchagua, tunakuwa wake, anatembea na sisi, anatubadilisha hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na kila tunapotoa sadaka tunazidi kuufukuza ule ubinafsi moyoni. Yaani kila unapofanya zoezi la kutoa unazidi kufukuza hali yako ya ubinafsi ndani, na Kristo anatawala moyo wako. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, chachu chafu, zikafata zile sikukuu zingine hapo. Lakini jioni ya leo nizungumzie sikukuu tatu za mwisho, ya tano, ya sita na ya saba. Kesho nitarudi kwenye ya tatu na ya nne. Tano, ya sita na ya saba. Sikukuu ya tano ni ya kupuliza tarumbeta. Waisraeli walikuwa wanapuliza tarumbeta, makuhani wale, kwa muda wa siku 10. Halafu ya 10 inaingia sikukuu ya sita inayoitwa sikukuu ya upatanisho. Zile tarumbeta zilikuwa zinafanya kazi gani? Zilikuwa zinawaambia Waisraeli, takaseni mioyo yenu, ondoeni dhambi yoyote ya siri unayoijua. Unajua kuna dhambi unayoijua na usioijua. Ondoeni. Kwa nini? Kwa sababu baada ya hizi siku za kupuliza tarumbeta itakuja siku ya upatanisho inayotisha kama nini. Unasema mchungaji, inatisha kivipi? Siku ya upatanisho, kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu. Halo? Na Israeli wote walikusanyika kwenye hema ile ya nje ile. Kuhani angeingia akiwa amefungwa kamba. Kuhani akiingia akiwa na dhambi anafia huko huko. Na akifia huko hamna mtu kwenda kule kumchukua. Unavuta ile kamba ile. Kwanza mtagundua tu, hamtasikia njugu njugu zinalia. Huu kimya wa muda mrefu, huyu mzee kafa huko ndani. Kwa nini? Aliingia bila toba ya dhati. Anavutwa, anatolewa. Huduma inafanywa na kuhani mwingine. Nisikilize vizuri. Wakati huo Waisraeli wako nje. Kwa nini? Kuhani mkuu ameenda kufanya huduma ya upatanisho ya dhambi zote za mwaka mzima. Si unajua kila siku ukitenda dhambi ulikuwa unapeleka mnyama hekaluni, unaomba, unasamehewa dhambi, si ndio? Na yule mnyama alikuwa anamwakilisha Kristo. Na walikuwa wanakwenda wanamwegemea yule mnyama, ni kana kwamba wanasema, Baba, katika sheria yako takatifu tumaini lolote haliko ndani yetu, liko kwa huyu mnyama, na afe badala yetu. Haleluya. Na kwa hiyo walifanya hivyo kila siku, kila siku. Na ile damu iliwekwa kwenye pazia la hekalu kila siku. Kwa hiyo kwa mwaka mzima ilikuwepo siku moja ya kusafisha dhambi za taifa zima, dhambi za mwaka mzima. Na kama kuhani angemaliza ile huduma akatoka nje, wale wote ambao hawakuzitumia zile siku za kupuliza tarumbeta kwa kujitakasa na kutubu na kuomba na kupeleleza mioyo, wangekufa, wangekatiliwa mbali.
Wangepoteza maisha, wangetengwa na jamii, wasingeonekana tena kwenye jamii zao. Na kwa hiyo kwenye siku za kupuliza tarumbeta, hizo sikukuu, makuhani walipuliza po, na baba angemuuliza mama, je, kuna dhambi yoyote hapa nyumbani kwetu ambayo hatujatubu? Watoto wangeulizwa, familia zingefanya toba. Je, kuna zaka ya Bwana yoyote iliyoliwa? Maana ikifika hiyo siku, kama kuna uovu tumeukatalia kwa makusudi, lazima tutakufa. Haikuwa siku ya kawaida. Takaso lilifanyika kwenye Israeli, na ile ilikuwa na maana kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu tukio la kuhani mkuu kutoka patakatifu pa patakatifu kwenda pale Israeli walipokuwa lilikuwa linawakilisha tukio la Kristo ambaye leo yupo patakatifu pa patakatifu anatuombea, kutoka kwenye hicho chumba kuja kutoa hukumu kwa ulimwengu. Mathayo 25 na lile fungu la 31, neno la Bwana linasema. Mathayo 25, hapo atakapokuja, twende.
Biblia inasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu. Hivi Yesu anakuja kutoka wapi? Jamani, Yesu anakuja kutoka wapi? Mbinguni. Mbinguni sehemu gani? Kutoka patakatifu pa patakatifu. Yaani Yesu atakapomaliza huduma yake ya patakatifu pa patakatifu ataenda wapi? Ndipo atakuja duniani. Kama kuhani mkuu alivyokuwa kwenye kile chumba cha Waisraeli, akimaliza huduma yake mle ndani, alikuwa anatoka nje, anawakuta Waisraeli wamekusanyika wakiomba Mungu, Bwana, naomba huduma inayofanywa na kuhani mkuu mle ndani itakase moyo wangu pia. Na yeyote ambaye hakufanya maandalizi kwenye sikukuu za kupuliza tarumbeta, hakufanya maandalizi wakati kuhani mkuu akiwa mle ndani, angeuawa. Na kwa hiyo Yesu naye anapokuja na utukufu wake atafanya nini? Twende msomaji.
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
Kija na malaika pamoja naye, ndipo
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake,
taketi kwenye kiti cha utukufu wake. Aha.
na mataifa wote watakusanyika mbele zake.
Yaani kama kuhani mkuu wa Agano la Kale alivyokuwa anatoka kwenye hiyo sikukuu hiyo, akitoka anakuta watu wamekusanyika, halafu wale ambao hawakujitakasa alikuwa anaweka upande wa kushoto, wale ambao walijitakasa alikuwa anaweka upande wa kulia, na ambao hawakujitakasa wangekatiliwa mbali. Na hapo anasema Yesu naye atatoka kwenye kile chumba ambacho sasa hivi tunavyoongea yumo. Yaani kumbe maisha yetu leo, halo, maisha yetu yanapaswa kufanana kabisa na maisha ya Waisraeli siku ile kuhani mkuu akiwa kwenye kile chumba.
Yes.
Wao Waisraeli walikuwa wanafanyeje? Wanatubu, wanapeleleza mioyo, wanamuuliza Bwana, ni wapi hatuko sawa na wewe, ili kuhani mkuu atakapotoka kwenye hicho chumba tusiwe miongoni mwa watu wanaokatiliwa mbali. Watu wa Monduli, laiti tungeelewa maisha yetu leo, tungejua tunaishi wakati ambao Yesu yuko kwenye kile chumba anatuombea, kesi zetu zinaangaliwa. Yeyote ambaye jina lake litapitiwa akakutwa hayupo kwenye kujitakasa, hakufanya vya kutosha kupuliza tarumbeta na kutakasa moyo wake na kujiachia kwa Bwana na kumkabidhi Yesu moyo wake kwa imani, ili neema ya Yesu ifanye kazi ndani yake, atakatiliwa mbali. Atawagawa. Yesu atafanya nini?
Naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Mbuzi kulia. Kumbe Yesu anachokuja kufanya, yani kumbe picha ya Mathayo 25 ndiyo picha ya sikukuu ya upatanisho. Halo, walionielewa nyoshe mkono. Hiyo ndio picha. Kumbe Yesu anachokuja kufanya exactly ni kile ambacho kilikuwa kinafanyika kwenye hekalu. Yesu anarudi, lazima Tukutwe tukiwa tumejitakasa. Ni kweli tiketi ya bure imetolewa, lakini je, tudumu katika maovu? Hapana, lazima tujitakase kwa imani. Ukiunganishwa kwa dhati na Kristo na kumwambia Bwana, wewe wanijua mimi ni wapi bado kuna uovu kwangu, nisaidie, atakusaidia. Haleluya, atakusaidia. Baada ya sikukuu ya upatanisho, wengine wamekatiliwa mbali, hawajapewa nafasi ya kuishi tena. Wale waliobaki hai, alo, wangeweza kujisifu wenyewe kwamba walikuwa wema mno, wangemsifu nani? Na kwa hiyo walipewa ofa ya siku 5 ya kujiandaa kuingia kwenye sikukuu ya 7 ya vibanda. Hey, kumbe sikukuu ya vibanda iliingiwa na watu wenye furaha kuliko kawaida. Kwa nini? Wameshuhudia ndugu zao wakifa kwenye sikukuu ya upatanisho, na wamegundua ya kwamba hakuna wema wowote uliowaacha wao hai. Wamegundua ni neema ya Mungu, Bwana ndiye amekuwa Bwana wao. Kwa hiyo waliingia kwenye sikukuu ya vibanda kwa unyenyekevu, machozi ya furaha yakitoka, wakisema kama sio Mungu, hey, tungefikaje hapa? Na kwa hiyo sikukuu za makambi ama sikukuu za vibanda zilikuwa ni sikukuu ambazo walioingia waliingia wakijua, hey, tukitazama nyuma na kuwaona ndugu zetu kwenye safari ya mwaka mzima waliolala mauti, hatuoni lolote la kujisifia. Tunamuona Yesu tu akiwa ametufunika kwa neema yake. Haleluya. Sasa unasema nini mchungaji? Sikukuu za vibanda zilikuwa na mambo kadhaa ndani yake. Mtasoma kwa muda wenu kwenye mambo ya Walawi 23. Sina muda wa kwenda kwa kina sana. Au soma Walawi 23 kuanzia 40 tuone kidogo hapo kuna nini. Walawi 23 kuanzia fungu la 40, neno la Bwana linasema, hey,
Linasema, nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya mti mizuri
ndani ya sikukuu zile za vibanda, siku ya kwanza kabisa wangejipatia miti mizuri matunda. Twende.
na makuti ya mitende
Na makuti ya mitende na matawi ya miti minene na mieledi.
na matawi ya miti minene na mierebi ya vijitoni, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7.
Ndio. Hey, haleluya. Yaani kwenye sikukuu za vibanda, siku ya kwanza kabisa ilikuwa ni siku ya kubeba mitende na miti ile. Sina muda wa kueleza, kila mtu ilikuwa na maana yake. Na watu walitembea wakiimba wakisema Hoshana Raba, yani oh Lord save us now, yani Bwana utuokoe. Yani kwa lugha nyingine ni nini? Walikwenda wanasema Bwana umetuokoa na mauti, twaje kwenye sikukuu za vibanda ili utuokoe tena, wakiwa wamebeba sadaka zao. Yani sikiliza hivi, kwenye sikukuu za vibanda walitoa sadaka nyingi kuliko zote walizowahi kutoa kwa mwaka mzima. Na watu wangeelewa hii, wangejua hata ile maana ya sadaka ya shukrani ya makambi, sio ya kumpimia Bwana kichoyochoyo. Maana Waisraeli walitoa hela za ujenzi mwaka mzima, walikuwa wameshatoa zaka fedha nyingi, wametoa masadaka fedha nyingi, wametoa hela sio za kusaidia wahitaji na vitu lakini ilipokuja kwenye sikukuu za vibanda wakaona Mungu amekuwa nani kwao, wakabeba ile mitende, wakaimba, wakasema Bwana umetuokoa, tuokoe tena kwa sababu wewe ni Bwana. Tamani ningeeleweka jioni ya leo. Ngoja nikwambie, kwenye sikukuu za vibanda ndiko walikoleta maombi yao mbele za Bwana yaliyoshindikana kwa mwaka mzima. Na ndiyo maana natangaza siku ya Sabato kutakuwa hili sanduku la maombi litawekwa tena hapa. Na wakati watu wanaleta sadaka za shukrani kama Waisraeli, Utakuwa na vitu viwili, sadaka yako ya shukrani na karatasi ya maombi. Kwa sababu Waisraeli walipoimba Hosana Raba, oh Lord save us now, wakipeleka mahitaji yao, lakini pia wakapeleka na sadaka zao za dhati. Na unajua ilikuwa inatolewa sadaka ya dhati, haikuwa inatolewa 10,000 wala 100,000 wala 1,000,000 wala 10,000,000 wala 100,000,000, kwa sababu Mungu hataki viwango. Yaani Mungu anataka kujua hiki kinachotolewa ndicho kinathaminishwa na kile nilichokifanya kwa mtu huyu kwa mwaka mzima. Only that. Wala usije ukajidanganya Mungu anashughulika na viwango, hajawahi. Ndio maana siku moja pale hekaluni akamwona yule mama anatoa senti hizi. Halafu Yesu akasema, hey, katika wote sijaona kama huyu. Nikagundua hesabu za Mungu haziangalii hela zinazokuja, zinaangalia hela zilizobaki nyumbani. Walionielewa waseme amina. Hey, haangalii zinazokuja, anashughulika na zilizobaki. Yaani mtu analeta 500,000 afu nyumbani amebakiza 100,000,000. Umenielewa? Afu kuna mwingine analeta 100,000 nyumbani kabakiza 400,000. Umeona hiyo hesabu? Na kwa hiyo walitoa zile sadaka kwa moyo wakimwambia Bwana, ni wewe, asante kwa upendo wako. Jambo la pili, walikaa kwenye vibanda. Mazingira yamebadilika kidogo, siku hizi tunakaa kwenye nyumba zetu na sina tatizo na hilo. Walikaa kwenye vibanda. Maana yake ilikuwa ni nini? Waliacha makazi yao wakaja kukaa kwenye vibanda wakitangaza hivi: Yesu, umetupa nyumba za kifahari, umetupa vitu, nyumbani kule kuna kila kitu, lakini ukituita tuna uwezo wa kutengana na vyote ulivyotupatia, tukachagua kukaa na wewe.
Amen.
Haleluya! Na kwa hiyo wakakaa kwenye vibanda, na vile vibanda vyote vilikuwa vinafanana. Tangazo ya kwamba tunapokuwa mbele za Bwana wote tunafanana. Haleluya, mkutano. Walikaa kwenye vibanda, vile vibanda vilikuwa ni vitu duni, booth au tents, vilikuwa ni vitu duni tu, wakitangaza ya kwamba Mungu, Mungu wetu aweza kutuhifadhi sisi kutoka kwenye vitu duni. Kabiashara kangu kanaweza kuwa ni kadogo tu, kanaweza kuwa ni duni tu, lakini Bwana aweza kunihifadhi kutoka kwenye kabiashara duni. Kazi yangu inaweza kuwa ya kawaida tu, lakini Mungu aweza kunilinda mimi na watoto wangu kutoka kwenye hiyo kazi. Naweza kuwa sina mashamba makubwa, nina mashamba madogo tu, lakini Bwana aweza kunihifadhi kutokea hapo. Walitangaza ya kwamba huyo Mungu anayemwabudu aweza kuwahifadhi kutoka kwenye vitu duni, akawatunza, akawahifadhi kwenye sikukuu za vibanda. Haleluya, mkutano. Lakini vile vile walikuwa wanakumbuka safari yao wakati wakitoka Misri kwenda Kanani. Humo njiani walikuwa wanaishi kwenye vibanda, kwenye vibanda, na Mungu akawatunza na wanyama wakali, Mungu akawatunza na mataifa yenye nguvu, Mungu akawatunza na kila kitu. Na kwa hiyo walipokaa kwenye vibanda walitangaza, the Lord is our protector, Bwana ndiye mlinzi wetu. The Lord is our savior, Bwana ndiye mwokozi wetu. Hallelujah. The Lord is our sustainer, Bwana ndiye mpaji wetu. Wakiwa ndani ya vibanda walitangaza ya kwamba hatuwezi kujilinda wenyewe. Tukiwa njiani kutoka Misri kwenda Kanani, eti tulikuwa tunaishi kwenye vibanda, lakini bado tulikuwa salama mikononi mwa Bwana. Na ndipo nagundua kumbe ulinzi wetu sio ukubwa wa mageti kwenye nyumba zetu, bali ni Bwana. Kwenye sikukuu Za vibanda waliimba, walitoa sadaka za shukrani wakimshangilia Bwana, na zile sadaka zilikuwa na sura ya nadhiri. Walikwenda kwenye kijito cha Siloamu wakateka maji. Halo, wakayaleta madhabahuni kama maombi. Aha, unamaanisha nini mchungaji? Shughuli zao zote zilitegemea kilimo. Halo, walikuwa ni wakulima. Kwa hiyo walipokuwa wanapeleka yale maji, walikuwa wanamwambia hivi Mungu, walikuwa wanapeleka maji na sadaka za kushukuru kila siku. Yaani mkiona kila siku tunatoa sadaka hapa kwenye makambi, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa inafanyika. Yaani unatoa leo sadaka, halafu ukirudi nyumbani unasema, Mungu, kesho nikupelekee nini? Watu wanaleta tena, kesho yake wanajiuliza, Mungu nipele. Walifanya hivyo kila siku, na kadri siku zilivyoongezeka na sadaka zikawa nyingi. Ndivyo walivyofanya. Sasa yale maji yalikuwa yanamaanisha nini? Yale maji, Bwana, shughuli zetu zote mzee Mshana zinategemea mvua. Kwa hiyo haya maji tunayaleta madhabahuni kama maombi yetu. Ndio maana nimeleta, tunasema sanduku la maombi litakuwepo hapa siku ya Sabato. Tunayaleta maji haya kama maombi Bwana. Kwa nini? Kumbuka wamebeba sadaka ya shukrani. Wanamwambia hivi Mungu, mwaka jana tulileta maji, tukatoa na sadaka zetu za moyo ulivyokuwa umetubariki. Sasa tunaleta tena sadaka za moyo za ulivyotubariki mwaka huu, lakini twaomba tena maji kwa mwaka ujao. Yaani ndio maana unasikia unaambiwa lete sadaka za vitu. Kama una mbuzi lete. Maana yake unamwambia Mungu, ninawatoa mbuzi hawa, namtoa mbuzi huyu kwa imani kabisa, ili kwa neema yako mwaka ujao uniwekee mbuzi wa kutosha. Ndio nashangaa mtu anafanya biashara za viwanja, anaenda na anachukua sehemu ya kiwanja cha viwanja, anaitoa sadaka ya shukrani. Moyoni anasema, Mungu, biashara yangu ya viwanja naiweka mikononi mwako, ninakitoa hiki kuwa sadaka ili mwakani ipanue biashara yangu ukafanye miujiza. Ndio watu wanaleta suti, ana duka la suti. Ni kwenye kambi langu la Salasala nikaona kuna watu wameleta suti pale kutoka kwenye maduka yao. Amebeba suti. Ni kana kwamba anasema, Mungu, waijua biashara yangu, natoa sadaka hii ya suti ili kwenye mwaka ujao fanya miujiza. Ndio dhana ya sadaka ya vitu. Lakini wakati huo huo na sadaka ya fedha ikiwa imekuja kwa kadiri mtu alivyobarikiwa na Bwana. Hii sikukuu pia ni kana kwamba iliitwa sikukuu ya kujipimia mibaraka. Yaani kwa jinsi unavyofanya kwenye sikukuu za vibanda kuhusiana na sadaka hiyo, ni kana kwamba unafanya ombi. Bwana, kwa jinsi ninavyofanya kwa kujitoa hivi hivi kwa dhati, naomba mwaka unaofuata ujitoe kwa kiwango hicho hicho kwangu. Yaani unamwambia kama nimekubania Mungu, nakusihi unibanie pia. Kwa washiriki kutokuelewa sikukuu hii, wamefanya mambo mengi chini ya kiwango na kukosa baraka za mwaka mwingine. Yaani iko hivi, kama lile andiko nasema, Bwana, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu. Yaani Mungu, kwa kadiri nisivyosamehe wengine na kuomba Mungu wangu na mimi usinisamehe. Ndio tafsiri ya lile ombi. Kwa hiyo sikukuu za vibanda zilikuwa ni sikukuu za kina, na watu walikuja na familia zao wakajikabidhi mikononi mwa Bwana, wakatoa vitu, wakatoa mioyo yao, wamekaa kwenye vibanda, wameleta sadaka za maji, wameleta maombi yao, wakasubiri Mungu awafanyie miujiza mwaka uliofuata. Na ndio maana andiko lilisema wale wote wasiokwea, na hakuna aliyekwea mikono mitupu, wale wote wasiokwea mvua haitakunya kwao. Yaani kwa lugha nyingine, wale ambao hawakutenda kwa uaminifu kwenye hizi sikukuu za vibanda, baraka hazikuonekana kwao. Watu wa Monduli leo Bwana amenituma niwafungue macho. By the way, sadaka ya shukurani ya makambi sio ya kupanga Jumamosi asubuhi ndio nafikiria, ni swala la kuomba.
Na mke wako na familia, tufanye nini kwa Bwana kwa hiki alichofanya kwenye mwaka ulioisha? Sikukuu za vibanda, kiini chake ni Yesu. Amekuwa nani kwako? Wala sio kuja kukusanyika hapa. Lakini pia neno vibanda linalotajwa hapa, Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14. Yohana 1 na fungu la 14, Biblia inasema, Yohana 1:14,
14, neno la Bwana linasema,
the Feast of Tabernacles, sikukuu za vibanda. Anasemaje?
naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili.
akakaa kwetu.
Hilo neno linaloitwa akakaa kwenye Kigiriki ni sawa na kusema akakambika, kama kwenye makambi, akatebenako. Hey, haleluya!
Amen.
Neno lililotumika hapo ni tabernacle. Walipokuwa kwenye sikukuu za vibanda, kwenye vibanda vyao kuna mahali walikuwa wanatoboa kuelekea mashariki, mwanga ungeingia kutokea mashariki kutangaza ya kwamba siku moja Masihi atazaliwa. Naye neno alifanyika mwili akakambika kwetu. Aha.
Nasi tukauona utukufu wake,
Wanasema tukauona utukufu wake
utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba,
kama mwana pekee atokaye kwa Baba, neema na kweli.
amejaa neema na kweli.
Yani maana yake ni nini? Wao ilikuwa iko siku moja Masihi atazaliwa. Kwetu hatusemi tena iko siku moja Masihi atazaliwa. Tunasema tunapokuja kwenye sikukuu za vibanda tunashangilia ya kwamba Masihi alizaliwa. Haleluya! Mkombozi wa ulimwengu, Imanueli, Mungu pamoja nasi. Na jambo la mwisho kubwa kuliko yote, sikukuu za vibanda ni ombi la kumuomba Mungu. Kuna vibanda, kuna kambi kuu la mbinguni uliloliandaa utakapowakusanya watu wa ulimwengu wote wa vizazi vyote, parapanda itakapolia na watakatifu wakielekea kwenye hilo kambi la mbinguni la kukaa na wewe milele. Hey, unaposhiriki makambi kikamilifu kwa maombi na kutoa sadaka kwa dhati, ni kana kwamba unasema Yesu, ninaomba nisikose nafasi kwenye kambi la mbinguni. Funuo 21 fungu la kwanza, la pili na la tatu, anasema
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
kisha nikaiona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
kwa maana
Hey, nami nikauona mji mtakatifu Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, imekwisha kupambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Endelea msomaji.
nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema,
Nikasikia sauti kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, hapo ndio napenda, tazama.
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Hey, hilo neno maskani kwa Kigiriki ni tabernacle. Tabernacle maana yake ni makambi. Yaani maana yake hivi, Mungu ameweka makambi pamoja na wanadamu. Haleluya! Na kwa hiyo tunapokuja kwenye makambi, the Feast of Tabernacles, sikukuu za vibanda, tunamwambia Mungu tuna hamu ya kukambika na wewe milele. Ikiwa ndilo ombi lako jioni ya leo kwamba Mungu, ninataka kukambika na wewe milele, nifundishe kuanzia mwaka huu namna ya kutenda kwenye sikukuu za vibanda. Tenga muda. Yaani ukitenga muda ukaja hapa unatangaza ya kwamba Mungu, umenipa kazi mimi, umenipa cheo ofisini, umenipa kila kitu, umenipa biashara, lakini naweza nikaviacha kwa muda kwa ajili yako. Napoleta sadaka yako ya shukrani kwenye sikukuu za vibanda, ni ombi hilo. Mungu, kwa kadiri nilichokufanyia kwa dhati, tazama moyo wangu, nimefanya kwa dhati. Umenibariki kwa mamilioni, nimeleta mamilioni. Umenibariki kwa malaki, nimeleta malaki. Umenibariki kwa maelfu, nimeleta maelfu. Kwa kadiri ya kujitoa kwangu, mwaka ujao nifanyie na kuzidi. Ikiwa ni ombi lako, Mungu akufundishe kuenenda katika sikukuu za vibanda, hata vibanda na makambi ya mbinguni. Inua mkono wako juu, simama pamoja nami kati namuita mchungaji hapa. Mkutano sasa tusogee.
Na wale wenye sadaka za vitu, hii ndio saa ya kutoa sadaka zetu. Niliambiwa leo Alhamisi kuna watu wameleta sadaka zao za vitu, wengine walileta jana juzi, lakini leo ndio ilitajwa kuwa sikukuu ya sadaka za vitu, ili ikiwezekana Sabato tusiwe na sadaka za vitu, lakini kama pia vitakuja tutavipokea. Makutano msogee sasa kwa ajili ya maombi maalum ya jioni ya leo. Na leo nitatoa wito maalum wa mwisho kabisa wa ubatizo. Kesho watu wa Mungu watabatizwa. Yesu nakupenda umali yangu. John Praise Team, anasa za dhambi sitaki kwangu. Ukielewa dhana hii ya sikukuu za vibanda, utajua namna ya kutenda miaka yako yote ya kuishi hapa duniani. Yesu nakupenda umali yangu. Patieni mchungaji Mbwambo mic, sogea pastor hapa. Wale wote ambao wanatamani kubatizwa katika makambi haya, tamani kumpa Yesu moyo wako. Kati wimbo huu naimbwa, wengine mmeshajitoa, wengine mnajitoa jioni hii, pengine ukawa wito wa mwisho kabisa, unasema nampa Yesu moyo wangu. Tembeeni mje hapa mbele, tembea uje mbele. Wote ambao wanakwenda kubatizwa, mashujaa wa Bwana, wote wanaotamani kubatizwa, tembea uje. Kama uko na mwenyeji wako akushike mkono, njooni hapa mbele kwa uwezo wa Bwana. Praise team, twende. Asante sana. John, John, huo ni wito wa kwanza. Wito wa pili atautoa Pastor Mbwambo, wito wa sadaka za shukrani. Asante sana. Watieni moyo wote mashujaa wanaotamani ubatizo kwenye makambi haya. Sitaki kwangu na tembea uje mbele, tembea uje kwa Yesu. Okoa sasa nakupenda kuzidi. Je, kuna mwingine amesalia? Tembea, tembea, tie moyo jirani yako. Hakikisha uliyekaa naye jirani amebatizwa. Muulize tu, muulize tu, kama tulivyofanya juzi na jana vile vile. Muulize, muulize kama amebatizwa. Akisema bado, mtie moyo aje miguuni pa Bwana. Penzi tele kwa vile uli. Shike mkono jirani, muulize umebatizwa? Muulize. Akisema bado, tie moyo. Wako ukani etole. Sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzidi. Asante sana, asante sana. Je, kuna mwingine amesalia anayetamani kumpa Yesu moyo wake au takase moyo wake? Tembea uje mbele. Nataka nimpe nafasi mchungaji Mbwambo kuita sadaka zote za shukrani zilizoletwa za vitu ili tuziombee hapa mbele. Kama kuna ng'ombe ameletwa, sijui mbuzi yuko wapi, mahindi, kuku, bidhaa, nondo, simenti, sijui vyote vile. Je, kuna mwingine anatamani kumpa Yesu moyo wake kwa ubatizo? Basi Bwana awabariki sana. Pastor Mbwambo, kwa muda tu mfupi, watu wakiwa wamesimama hivi ili wasichoke sana, tuongoze katika zoezi hilo fupi.
Wakati tunapoendelea kujitoa kwa ubatizo, wako wengine ambao wamekuja na sadaka za vile vitu ambavyo Bwana amewapatia uwezo wa kuvifanya. Ninaomba wasogee mbele, waendelee kuvisogeza mbele za Bwana, na wachungaji watawapokea Na kutakuwa na maombi rasmi kwa ajili yao. Wakati wimbo huu unapoendelea, nipende kukualika, sogea. Sogea. Nimeona wako watu wameleta vitu mbalimbali ikiwemo mkuku, wengine wameleta miwa, wengine wameleta mahindi. Ni wakati wako sasa wa kusogeza.
Kwenye ombi la mwisho, familia zitakaa pamoja kadiri inavyowezekana,
Amen.
ili tuombee wafanyakazi, wafanyabiashara, wakulima, familia zikiwa pamoja.
Sema mimi nina kuku lakini sikuibeba hapa, lakini natamani kuileta mbele za Bwana. Mimi nina kondoo sikumleta leo, lakini kesho ninakwenda kumleta, natamani kumtoa sadaka mbele za Bwana. Mimi nina ng'ombe sikumleta leo, lakini natamani kutoa sadaka mbele za Bwana. Huyo mtu pia tunamwalika asogee mbele. Bwana akubariki unaposogea. Hii sauti ni Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana dada. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Hii sauti ni kwa ajili yako. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Endelea kusogea. Bwana akubariki sana unaposogea. Basi tunashukuru sana. Nina imani ya kwamba yuko mtu mwingine anasema, Bwana, nina kondoo watatu kule nyumbani ambao umenipatia nipate kuwafuga, lakini katika makambi haya natamani kutoa sadaka ya kondoo mmoja, natamani kutoa sadaka ya kondoo wawili. Unapoendelea kusogea, tunapokwenda kurudisha maiki kwa mnenaji wetu na kuingia katika maombi, ninakusia kwamba tunarudia beti hili kwa ajili yako, beti la mwisho, ya kwamba Bwana azungumze nawe, Bwana aseme nawe, ya kwamba vyote ulivyokuwa navyo ni kwa kuwa Bwana aliruhusu, na yeye ndiye ambaye anayevihitaji tena. Asante sana. Iva sasa nakupenda kuzidi pia sasa nakupe. Bwana akubariki sana. Kuzidi pia. Neno la Bwana linasema walipotoa kwa hiari yao wenyewe, mioyo yao ilifurahi. Bwana awabariki wale wote waliogusa katika mashamba yao, waliogusa katika mifugo yao, waliogusa katika mifugo yao. Bwana akawabarikie. Karibu sana.
Mchungaji ataomba. Tunayo makundi hapa kadhaa. Niombe na rafiki yangu Mchungaji Chazi usogee hapa pia. Ninyi wawili mtaomba. Kila mmoja ataombea mambo yake moja kwa moja. Pastor Chazi utaombea Mungu atusaidie kuelewa dhana ya sikukuu za vibanda. Lakini pia Mungu ameletewa haja za mioyo ya hawa watu kwenye sanduku la maombi na wataendelea kufanya hivyo. Mungu asikie kuomba kwa watu wa Mungu. Pastor, utaombea waliojitoa kwa ubatizo, utaombea sadaka za shukrani, na utaombea wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara, mashamba yao, na Mungu atasikia. Karibuni kwa maombi, tukienda kumpa Bwana sikio na mioyo yetu. Pastor Charles, karibu.
Tuombe.
Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana siku hii ya leo. Kama tulivyokuomba wakati ibada hii ilipokuwa ikianza, ya kwamba tunahitaji kukusikia kupitia kwa mtumishi wako. Kweli umenena, wewe unanena yaliyo kweli, na kama tulivyojinyenyekesha tukiomba kwamba ukanene na mioyo yetu, tumekuona, tumesikia mambo mapya ya kwamba katika mikutano hii ya makambi wewe Bwana unaweka makao katikati ya watoto wako. Naam, siku ya leo mtoto wako huyu kuanzia siku ya leo umeweka makao katikati yake, hata kama hajaweka chochote katika hazina yako kama shukurani ya siku ya leo. Naamini kwamba ndani ya moyo wake ananuia kutenda hili kesho. Yesu, ninakuomba ukamsikie mtoto wako, kambariki sana kwa nia hii ya dhati anayoifanya, mtie nguvu kwa namna ya kipekee. Yale ambayo alidhani kwamba akitoa, akirudisha hii sadaka, akileta atapungukiwa, hatapungukiwa tena. Kamlinde mtoto wako.
Amen.
Mwingine hajaona, hakuweza kuona umuhimu wa kuweka kambi, kuacha kazi yake katika makambi miaka yote toka ameanza, na anajaribu kidogo anashindwa. Kabla kambi hili halijaisha, mpatie muda akaweke kambi, aache kazi zake, aje kwenye kambi, aache kazi zake zote. Na kama atashindwa kambi hili, Yesu kamwezeshe mwaka unaokuja, andae hema, aweke kambi, aje akambike katika kambi la mwaka kesho. Huyu ndio atakayefanya hivi, maana Yesu umemfundisha katika somo la leo kwamba akiacha mambo yote, anapokuja kukutana na wewe katika makambi yale ya mahema madhaifu madogo, Yesu ndipo anamwanzishia namna mpya kwa mwaka unaofuata. Yesu kamwandae mtoto wako huyu. Sante mtumishi wako anapoenda kunena na kusoma mengine, kambariki tena kesho, mwandae kwa namna unavyoweza kumwandaa, anene na moyo wa mama huyu na wa baba huyu na kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Pamoja na hayo Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamesonga mbele kwa ujasiri bila kutazama watu, wakisema ni heri wengine watukimbie, lakini tuko tayari kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Bwana kwa njia ya ubatizo. Baba na Mungu wetu, kuanzia siku ya leo, kuanzia jioni ya leo, anza kuwabatiza kwa Roho wako Mtakatifu. Endelea kuwapatia ushindi wa dhambi kuanzia sasa, ili hatimaye kesho watakapoingia majini wakainuke wakiwa watu wapya watakaoliinua na kulitukuza jina lako. Baba wa mbinguni, ziko sadaka zimeletwa na watoto wako. Wengine wameleta katika mashamba yao, wengine wameleta katika maduka yao. Wewe Mungu unayetazama mioyo ya watoaji, asante kwa ajili ya baba na mama yule, asante kwa ajili ya vijana wale. Imani yangu ni kwamba sadaka hizi walizosogeza kwako, wametambua ya kwamba pasipo wewe sio wao, na wanavyovimiliki ni kwa sababu wewe umeruhusu. Sasa nenda kabariki kazi za mikono yao. Walio na mashamba wakaleta vitu hapa, Baba nenda kabariki mashamba yao. Walio na maduka wakaleta vitu hapa, nenda kabariki maduka yao. Kutoka maduka ya kawaida yakawe maduka ya jumla na rejareja kwa utukufu wa jina lako. Baba na Mungu wetu, wako watoto wako wafanyabiashara, wako watoto wako wajasiriamali, wako watoto wako wakulima, wako watoto wako watumishi katika nyanja mbalimbali za serikali na mashirika binafsi, wamesogea pia mbele zako.
Mimi kama mtumishi wako natamka baraka katika maisha yao, ya kwamba wale wakulima wabarikiwe sana katika mashamba yao, wale wafanyabiashara wakabarikiwe sana katika biashara zao, wale wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa kawainue katika viwango vya juu kwa utukufu wa jina lako. Lakini pia wale watumishi wa serikali na mashirika binafsi, nenda kawainue pia katika viwango vya juu. Katika makambi haya ni makambi ya kuvuka viwango vingine. Sasa Baba wa mbinguni, nenda kawavushe watoto wako. Lakini kwa mtu mmoja mmoja amesimama kwa miguu yake, beti hili likawe ni ombi kwake katika jioni ya leo. Nakutaka mpaji, vyote na pata kwako, ni wapo mhitaji, utanijazi vyako kwako